Arĩ o wĩra-inĩ eharĩirie kũnyarira ciana iria ciarathirwo cia mwarĩ wa Zayuni. No rĩu eheriai maya namo ĩ marakara o hamwe na mang'ũrĩka tũthondekwo twĩyaũre mũndũ ũrĩa wa tene o hamwe na ciĩko ciake.
Karibuni katika EPC Inspiration Team. Kwanza namtukuza Elohim wa mbinguni kwa kunipa fursa ingine ya kuendeleza jumbe nyakati hizi za mwisho. Kweli ni nyakati za mwisho. Karibuni. Tarehe 22 mwezi wa pili 2019 ni kuona niliona ni wingu jeupe ambalo lilitoka juu mbinguni, nikasikia sauti ikisema, ombeni, kesheni, kwani kutoka sasa ni mambo mengi ambayo yatafanyika na si kila mmezaya atayafahamu wala kuyajua, bali ni yule aliyewasha macho ya kiroho ambao ni hekima kutoka juu mbinguni. Tena nikaona ilikuwa wakati wa Idi, ikafika wakati wa grouping, tukaenda huko kwa mlima. Dada mmoja akaja akanikuta akaniambia tukatafute pahali pa kujisaidia. Nikaona tumeenda safari ndefu sana, na vyoo ama nyumba zenye tulipata zilikuwa za mbao na hazina mabati tena hazina shimo. Tukarudi. Venye tulirudi nikaziona vyoo vingine za mawe na zilikuwa na mabati, lakini njia ya kufika pale ilikuwa na manyasi mengi sana. Sasa kwenda pale ilikuwa ni kazi kubwa, kwani kwanza lazima uzilalishe zile manyasi. Nilipofika pale kwa choo karibu niingie, nikasikia sauti ikisema nisiingie, kwani kwa choo bila tochi, kwani ilikuwa ni usiku na kunaweza kuwa na nyoka. Tena nikarudi, nilipokuwa narudi nikawaona mbwa wawili wakitaka kuniua. Nikainama chini na kuchukua mchanga na kuigonga moja ikatoroka. Tena hiyo ya pili nikapewa fito nikaigonga nayo hiyo ikaenda. Nikaenda nikatokezea kwa njia hapo, nikamkuta mtu msafi sana na alikuwa na mafuta ambaye alinukia vizuri, akanipa. Kuisoma alikuwa ameandikwa Men of God. Nikaambiwa ni yanene haya yote bila ya kuacha chochote, tena watu wasihukumiane, hukumu ni ya Elohim na unabii wote unaisha. Kweli watu watajaribu kutafuta kwa kusaidika, lakini hawapati. Watajaribu kutafuta neno la kweli, itakuwa ni shida, kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Amosi 8 mstari wa 11 hadi 12. Angalieni, siku inakuja, asema Bwana Elohim, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Elohim. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huko, wakilitafuta neno la Elohim wasilione. Wapendwa, Melhelem ni mwisho. Barikiweni sana.
Nĩmenyete rũrũ nĩruo rũciaro rwa mũthia rũtariĩ ta mahiga ĩ mahiga arĩa matekuoneka ĩ me njĩra-inĩ arĩa mahĩngaga andũ no rĩu eheriai maya namo ĩ marakara o hamwe na mang'ũrĩka tũthondekwo twĩyaũre.